Kwa wale managers wenu, team managers wale wametrain hizi teams, mmefanya kazi mzuri. The sponsors mmefanya kazi mzuri. Ya pili, nataka kutoa shukurani kwa hawa waheshimiwa wetu Honorable Omboko Milemba na Honorable Dick Maungu, wamefanya kazi mzuri. Wamefanya sisi leo tarehe 1 tumekaa hapa na tumejienjoy. Mimi sijajienjoy sana vile leo, na hata masaa vile imeisha mimi nimeshindwa, na nilikuwa nataka kuendelea kukaa. Kama tungeongeza masaa, I was hoping mungetie so that we play extra time, lakini kwa bahati mbaya hamkutie. Kwa hivyo nasema asante. Tumeona hapa talanta ambao mimi sijaona kwa muda mrefu, kwa miaka 5 nimekuwa hapa kama gavana wenu. Kwa hivyo hii ni talent ambao we must tap in. Na as a county government, mimi nimetengeneza sports fund, na hiyo sports fund is managed na sports board, na kila mwaka tunaweka pesa. Last year tuliweka milioni 30, na hiyo board ndio inachunguza, mna apply kupatiwa pesa. Hata mwaka huu hawa wangwana MCAs mmeona wote ni vijana, ile supplementary wamepitisha, tuko na pesa ya sports. Waziri hakumwambia bado yeye ni mpya, lakini ye tumeweka pale milioni 20 kwa hii miezi 6 imebaki. Kwa hivyo tuko na pesa, bora tu ufuate utaratibu wa kuaccess kwa hiyo pesa. Pia tumekubaliana na MCAs kwa hii budget ambayo tunatengeneza, tutapeana pesa kwa kila ward ili tuwe na tournament ya soka kwa kila ward. Alafu baadaye tutaleta hizo timu zote tulete mpaka kwa county, ile zitashinda zitang'ang'ania kikombe at the county level. We did that in 2018, 2019, 2018, 2020. Lakini wakati COVID ilikuja ndio ikaharibu maneno. So MCAs ambao mko hapa, mjue ile pesa tumekubaliana, mtaweka pesa ya hizo tournament ili hawa vijana waendelee at a ward level. Pia mwaka huu hawa wangwana pia wameweka pesa ya extravaganza. Wajua tunapenda kandanda, lakini tuko na wale wengine wanapenda michezo ya kuigiza, ya kuimba, na hata hii faida hii wote tunataka pia waonyeshe talent zao. Pia tumeweka shilingi milioni 3. Mwezi wa 3 mwaka huu tutakuwa na extravaganza kubwa hapa Vihiga. So tutaanza kufanya auditions kuanzia mwezi wa February. So wale ambao wako na talanta ya kuimba, kuigiza na vitu vingine yote, mjipange. Sisi tumeshapanga because mimi nataka kugusa talanta because Vihiga has a lot of talent. Hata juzi tulienda kwa mashindano ya nyimbo huko Kitui kwa all the 47 counties, na tuliimagine tulikuwa namba ngapi? Music tulikuwa namba 3 out of 47 counties. Kwa hivyo sisi kama serikali tumejipanga kabisa. Vile Bishop amesema hapa, nakubaliana na yeye kabisa. Lazima tuwe na kiwanja ya kimataifa hapa Vihiga ambao sasa tutakuwa natumia kwa timu zikitoka mbali huko nje zinakuja hapa, badala ya sisi kwenda Mumias ama badala ya sisi kwenda Bukhungu. Nimeshazungumza tayari na waziri wa sports Ababu Namwamba, na amekubali baada ya kukaa ofisini atakuja aangalie kwa zile stadiums ambao tumeanza, na ile tumeanza kujenga karibu, iko karibu ni ile ya Hamisi Stadium. Atakuja watuwekee pesa tumalize hiyo stadium, ndio tuwe sasa Vihiga iko na stadium ambao tunaweza tumia hata national level. Kwa sub county Tumekubaliana kila sub county lazima iwe na stadium pia. Nimezungumza na ndugu yangu hapa Omboko Milemba wakati tumekuwa hapa, na tumekubaliana apate shamba hapa Emuhaya ya eka 5 na zaidi. Ideally tukipata eka 8 itakuwa mzuri. Yeye either yeye anunue from CDF ama mimi ninunue from county government. Alafu baadaye county government na national government tutajenga stadium. Nimezungumza na ndugu yangu Maungu hapa. Tumekubaliana ile stadium ya Mumboha inatakiwa ifanyiwe serious renovation na kuweka a modern stadium. Mnajua ile secondary ambayo iko pale tunataka ihamishwe ndio tuwe na nafasi kubwa. Kwa hivyo hiyo pia tunapanga tutaijenga. So in the next 4-5 years sisi tunataka kuona kwamba tuko na enough facilities Vihiga ya kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata facilities. Mwaka huu pia hawa wajua, mimi ndio mwenye budget, mimi najua kila kitu iko kwa budget yangu. Kwa budget ya mwaka huu hawa wangwana pia hawa MCAs wajua ni bado ni wageni, hawajaelewa budget vizuri, lakini wataelewa zaidi. Tumeweka pesa ya kujenga talent center. Tunataka talent center ambayo tutaweka vifaa. Wale wanataka kucheza muziki, unakuta hiyo vitu ya muziki iko, gitaa iko, hiyo organ, hiyo vitu gani yote iko hapo. Unafanyia hapo mazoezi yao. So hiyo pia tunataka kujenga talent center mwaka huu tutaijenga na ianze kufanya kazi. So kwa jumla mnaweza ona kwamba serikali yenu inafanya kazi. Kura yenu hamkupoteza. Kura mlipiga mahali mzuri, na nataka kusema asanteni sana watu wangu wa Luanda na Emuhaya, mulipiga kura kama nzige imehamia watu. Ilikuwa kama nzige. Yaani hata wale wapinzani wangu wakati waliona hiyo, wengine waliingia ndege asubuhi ya kurudi Nairobi na hawajaonekana tangu waingie ndege. So mlifanya kazi mzuri, na vile mnajua Ottichilo ni mchapaka kazi. Basi nitawachia hapo. Bwana Omboko Milemba, hii vijana wamenifurahisha sana. So hata mimi lazima niweke mkono yangu kwa hiyo maneno, niwaambie kwamba hawa wanatosha, wanatosha kabisa. So hawa timu mbili nasikia mmepeana mia mia, mimi nataka kupeana 20 kwa kila timu. Kwa hivyo niko na 40,000 hapa. Alafu pia nimeambiwa wasichana walicheza hapa. Sawa sawa. Tena nataka kupeana 20,000, 100, 10 10 kwa kila wasichana. Sawa sawa.
Na mimi nakuomba ili tuende haraka, wewe ndio unaenda kupeana hizi vitaji hapa.
Sasa haya, asante.
Kwa hivyo na mimi sitakuchosha, naanza right away that ile mchango tumepata kwa viongozi hapa imekuwa 58,000. Kwa hivyo kila timu ambayo ilishiriki.